Bwana Yesu asifiwe. Natumaini uko vizuri na neema ya Kristo inazidi kukufunika. Ni mimi ndugu yako Stephen Mwaitebele. Leo tena Mungu ametupa neema, natamani tuzungumze somo linasema mimi ni nani? Who am I? Mimi ni nani? Moja ya vitu ambavyo mwanadamu anaweza kafanikiwa kuelewa uelekeo wa hatima yake ni kuweza kuyajibu haya maswali makubwa matano, ambalo swali la kwanza linasema mimi ni nani? Swali la pili linasema mimi nimetoka wapi? Swali la tatu limesema kwa nini niko hapa? Swali la nne, naweza kufanya nini? Na swali la tano ni wapi ninakoelekea? Maanake haya maswali makubwa utashangaa yako kwenye identity, background or source, alafu kingine purpose of existence, ya nne ni potential, ya tano ni destiny. Watu wote ukiangalia duniani wamelenki kwenye haya maswali makubwa matano. Yaani mtu anavyoweza kukuheshimu, kukutunza na kuweza kukuthamini ni matokeo ya kuweza kujibu haya maswali matano. Na mtu huyo ikitokea hawezi kuyajibu haya maswali matano, hata namna atakavyoishi na wewe ataishi katika ile namna ya wasiwasi, na hata atakavyoishi na wewe hatoishi katika ile namna nzuri ambayo inaweza ikatengeneza amani na complete kwenye maisha yako. Kwa Mungu akanipa neema ya kuandaa somo linasema mimi ni nani? Mimi ni nani? Na leo nitamzungumzia mtu kabla ya anguko. Nitazungumzia mtu kabla ya anguko. Mimi ni nani? Hilo ni swali zuri ambalo mtu anatakiwa kulijibu kwenye maisha yako. Kwa leo nitazungumzia hicho kitu kinasema kwamba mimi ni nani. Jambo la msingi unalotakiwa kulijua kama mwanadamu au kama mtu, umaana wa bidhaa haupo kwenye bidhaa yenyewe. Umaana wa bidhaa upo kwenye akili ya mtengeneza bidhaa. Yaani ukikiuliza kiti kwamba kwa nini wewe upo, hakiwezi kikujibu. Lakini ukimuuliza aliyetengeneza kiti anaelewa kwa nini amekitengeneza kiti. Nini nataka kuongea hichi kitu? Nachotaka kumaanisha ni hivi kwamba umaana wa wewe kuwepo haupo kwa wazazi wako eti kisa walikuleta duniani. Umaana wa wewe kuwepo haupo kwa ndugu zako wanaokuambia wewe ni mtu wa aina fulani au kitu fulani. Umaana wa uwepo wako wewe upo kwa Mungu. Umaana wa uwepo wako wewe upo kwa Mungu. Yaani Mungu ndo aliyefanya wewe uweze kuwepo duniani, na Mungu ndo anayejua wewe halisi ni nani. Na kama Mungu anayejua wewe halisi ni nani, amekiidhinisha ili hiki kitabu kiongee kuhusiana na wewe. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe sitatoa kwamba wewe ni mtu wa aina gani kwa akili zangu, lakini nitatumia neno la Kristo ili ujue kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Hebu twende moja kwa moja kwenye Mwanzo 1 mstari wa 26 tuweze kujifunza jambo la muhimu sana pale. Naomba tu nivumilie, unipe muda wako. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Ukiangalia hapa kuna mambo mawili hapa, na tumfanye mtu, manake tukifanye kiumbe cha aina gani? Chenye mfano na sura yetu. Hiyo ni identity. Kikafanye nini? Purpose. Kikafanye nini? Kikatawale. Kwa hiyo kusudi la mtu kuwepo duniani ni kutawala. Lakini huyu mtu ni wa aina gani kabla ya anguko? Ana sura na mfano wa Mungu. Sasa tunaposema kwamba mtu ana sura na mfano wa Mungu, tunamaanisha nini? Tunamaanisha katika maeneo makubwa manne. Cha kwanza, tunaposema mtu ana sura na mfano wa Mungu, hatumaanishi external appearance au muonekano wa nje, kwa sababu tunajua ya kwamba hata hiyo pua ulionayo umeichukua kwa baba, kuna namna ulivyo wewe umechukua huu mwili kutoka kwa wazazi. Na ndio maana sio ajabu kushangaa kwamba Yesu sura yake alikuwa anafanana fanana na Mariamu. Sio ajabu, sio kitu cha ajabu kwamba sura yake alikuwa anafanana na Mariamu. Mwili huu ni kama nyumba ya kutuleta sisi duniani, lakini ule utu wetu wa ndani halisi ndo mtu halisi. Yaani wewe ni kiumbe cha kiroho, my God. Wewe ni kiumbe cha kiroho unaishi ndani ya mwili, ambapo hicho kiumbe cha kiroho kinachoishi ndani ya mwili vikikutana pamoja ndicho kinachotengeneza nafsi iliyo hai. Kwa hiyo mwanadamu ni nafsi iliyo hai. Na ndio maana sasa hicho kiumbe cha kiroho kikiondoka kwenye mwili, huu mwili unabadilika jina, unaitwa maiti. Yes, unaitwa nini? Maiti. Kwa hiyo sasa Mtu ni mfano na sura ya Mungu katika utu wa ndani, sio utu wa nje, utu wa ndani. Maana yake utu wa nje ni matokeo ya Mungu kwa ubunifu wake kutengeneza kiumbe ambacho kitakuwa kinatembea upright, chenye mikono miwili, kinachoweza kuwa na sehemu ya kusemea. Lakini kile cha ndani kile ndo mtu halisi. Sasa hiki cha ndani ndo Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wakafanye nini? Wakatawale. Manake kwenda kutawala, wanaenda kutawala ulimwengu unaoonekana, ambao huo ulimwengu unaoonekana watahitaji nyumba au mwili ili wakatawale. Na ndio maana mwili wako ukiuchanja unatoa damu. Sio ajabu hata mwili wa ng'ombe ukiuchanja unatoa nini? Damu ile ile. Kwa nini? Kwa sababu hii umetokana na udongo, umetokana na ardhi. Yaani huu mwili wako umetokana na udongo, umetokana na ardhi. Lakini kuna yule mtu wa ndani ambaye ndo huwa anasikia Injili. Yule mtu wa ndani ndo huwa tunasema naye. Yule mtu wa ndani ndo mtu halisi ambaye huyo mtu wa ndani akiamka hakuna chochote cha nje kinachoweza kumzuia. Sasa huyo mtu wa ndani kabla ya anguko alifananaje na Mungu? Jambo la kwanza, mtu ni sura na mfano wa Mungu kimawazo. Manake uwezo wa kutafakari, uwezo wa kupanga, uwezo wa kufikiri na uwezo wa kimantiki. Mtu anafanania Mungu. Na ndio maana Mungu aliumba vitu vyote duniani katika muktadha wa kisichoonekana. Manake Mungu alivifanya visivyoonekana viwepo. Lakini mwanadamu amepewa ability ya kuumba vitu vilivyoko kwa vitu vitokee kwa muktadha wa kitu kinachoonekana. Yaani Mungu ameleta mti, wewe unaweza kuutengeneza kuwa kiti. Unaweza kuwaza, unaweza kubuni, ndivyo Mungu alivyokuwekea. Na mwanadamu kabla ya anguko alikuwa na mawazo kama Mungu. Na ndio maana sio ajabu kwamba aliyempa mwanamke jina sio Mungu, kwamba Mungu alimpa mwanamke jina. Biblia inasema Mungu alimfanya wa kufanana naye, akatengeneza mtu wa kufanana naye. Adam ndo alisema huyu ndo ataitwa mwanamke. Mungu aliumba wanyama, lakini aliyewapa majina wanyama ni Adam. Maanake Adam alikuwa anaendelea kukamilisha process ya uumbaji wa kiungu. Mungu ameumba asili, mwanadamu anaifanya kuwa asili, kuwa artificial kwa ajili ya kumrahisishia kuweza kuishi kwa usalama. Kwa hiyo ni si ajabu kwamba hata kama mwanadamu asingetendaga dhambi, magari haya yangekuwepo. Kwani kwa sababu magari haya ni matokeo ya ubunifu wa mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kinaweza kubuni, kinaweza kufikiri, kinaweza kupanga. Na ndio maana anguko lilipotokea, mawazo ya mwanadamu pia yalikuwa corrupted. Biblia inazungumza katika Mwanzo 6. Mungu anasema ya kwamba kila lolote analoliwaza mwanadamu lilikuwa baya kuanzia wakati huo. Anawaza uharibifu, anawaza ubatili, anawaza uovu, anawaza giza, anawaza uchafu. Mwanadamu alikuwa anawaza kwa wakati huo, kwa sababu Mungu alimuumbia mwanadamu mawazo safi, ability. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa na ufanano wa kimungu katika mawazo, uwezo wa kutambua vitu. Jambo la pili, Mungu alimuumba mwanadamu katika mfano na sura yake, uwezo wa kitabia. Mungu ni mtakatifu na mwanadamu aliumba kuwa kiumbe kitakatifu. Elewa Mungu anavyokuambia usizini. Anavyokuambia Mungu usizini, usiibe, maana yake anachokuambia pale, anakuambia kwamba mwanangu, hayo matendo mimi sikukuumbia. Haya matendo ni matokeo ya babu yako Adam kuanguka pale Eden, na ndio maana wewe umejikuta huko katika huo mfumo. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa ni kiumbe kitakatifu chenye tabia ya kiungu. Mungu ni pendo na mwanadamu kwa asili ni kiumbe chenye upendo. Fuatilia watoto wadogo. Ukiwaangalia watoto wadogo, unashangaa watoto wadogo wanachopenda kwa wazazi wao ni pendo, kupendwa. Basi ndo wanachokitaka kwa wazazi wao. Mtoto mdogo anachokitaka kwa mzazi wake ni kupendwa basi. Akipendwa, akiwa na uhakika kwamba anapendwa, anakuwa na ujasiri katika maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu ndio Mungu aliyomuumbia. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni pendo, Mungu ni wa rehema. Kwa asili mwanadamu wa Edeni naye alikuwa hivyo hivyo. Kila kitu mwanadamu kilikuwa kinamfurahia kwa sababu ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Jambo la tatu, Mungu alimuumba mwanadamu katika sura na mfano wake katika ushirika. Ukisoma hapa Mungu anasema na tumfanye, maana yake hakuwa peke yake. Alikuwa peke yake yamkini, lakini katika utatu ule mtakatifu, ambao ule utatu mtakatifu ni Mungu huyu mmoja, lakini anazungumza katika Baba, anafanya katika Mwana, anathibitisha katika Roho.
Na ndio maana hata kwenye Mwanzo 2 mstari wa 17 Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake. Kwa nini? Kwa sababu nitamfanyia msaidizi. Akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ushawahi kujiuliza kwa nini fedha ina thamani? Fedha ina thamani kwa sababu fedha ni kama medium of exchange, yani kituo cha mabadilishano, ambapo inamaanisha kuna vitu vingine wewe hauna, kuna mwingine anavyo. Moratana. Kuna vitu wewe hauna, mwingine anavyo. Kuna pesa wewe kuna unahitaji kitu fulani ambacho hauna, mwingine anacho na unakihitaji. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Namna mwanadamu alivyoumbwa na Mungu, ameumbwa kutegemea kupata vitu kutoka kwa wengine. Tuko tofauti tofauti, tuna potential tofauti tofauti, tuna uwezo tofauti tofauti, na ndio maana tunategemeana kwenye maisha. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu katika mfano na sura huo. Jambo la nne, Mungu alimuumba mwanadamu kwa kiumbe cha kiutawala. Kiumbe cha kiutawala, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu wakatawale. Anaposema kutawala hamaanishi nyumba tu. Anaposema kutawala hamaanishi magari tu. Anaposema kutawala hamaanishi vitu fulani tu. Anapomaanisha kutawala anamaanisha hadi kutawala hulka, kutawala hisia, kutawala mali ambazo unazo. Yaani mali ambazo unazo zisiwe na sauti kuliko wewe. Wewe unaweza kuzitawala na kuwa na sauti juu yake. Ndio Mungu anachokimaanisha hapo. Sio ajabu unakuta watu wengi akipata vitu, vile vitu vinaanza kumwendesha. Unakuta wewe ni kijana upo hapo, tangu umepata simu na una access ya mtandao, ile simu inakufanya wewe kuwa mtumwa. Unaangalia vitu vya uchi, unaangalia vitu ambavyo havifai mbele za Mungu, unaangalia vitu ambavyo havifai hata mbele za watu. Maanake wewe hicho kitu kinakutawala. Na ndio maana kazi ya shetani ni kuwafanya watu wawe watumwa. Ndio kazi ya shetani. Ajenda ya shetani ni kuwafanya watu wawe watumwa wa vitu. Lakini ajenda ya Mungu ni kuwafanya watu wawe watawala wa vitu. Na huwezi kuwa mtawala kama hauna sura na picha ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo mwanadamu alivyoondoka Eden, alipoteza hivi vitu vikubwa vitatu. Alipoteza mawazo ya kiungu, alipoteza mtazamo wa kimungu kwenye maisha yake, alipoteza tabia ya kimungu kwenye maisha yake, alipoteza ushirika na Mungu na ushirika na watu. Maana yake mwanadamu kama alikuwa na ushirika na Mungu wa upendo na ushirika na watu, saizi akawa na ushirika wa ubinafsi na watu, kwamba anakuwa na ushirika na mtu kwa sababu anapata kitu fulani. Jambo la nne, mwanadamu alipoteza utawala halisi. Kutawala vitu sio kumiliki vitu. Unaweza ukawa unamiliki vitu lakini vinakutawala, vinakuamulia namna ya kuishi, vinakuongoza wewe namna ya kuishi, vinaamua muda wako, vinaamua kitu chochote kuliko hata Mungu. Na ndio maana Yesu alipokuja sasa, Yesu alipokuja alikuja kurejesha hivi vitu vikubwa vinne. Maana yake alikuja kumrejesha mwanadamu wa Edeni katika roho. Nitakapokuja nitakuja na kipengele kingine kinachozungumza sasa anguko la mwanadamu. Lakini kwa hapa ninaamini umepata kitu. Mungu akubariki sana. Yamkini hujaokoka, unamhitaji Kristo kwenye maisha yako ili akurejeshe kwenye Edeni ya kweli na amani ya kweli kwenye maisha yako. Mungu akubariki, uzidi kustawi katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.